Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri, tuwe ni wenye kunufaika na darasa hizi, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nafikiri bila shaka atatufanyia wepesi inshallah. Leo nitakupa faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, Suratul Waqi'a Suratul Ghina. Suratul Waqi'a hii ni sura ya utajiri. Man qara'aha 11 marra fi lailata aghnahumullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayesoma sura hii mara 11 wakati wa usiku kila siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa utajiri. Kila siku wakati wa usiku ukisoma bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a mara 11 kila siku wakati wa usiku, basi Allah subhanahu wa ta'ala aghnahumullah, Mwenyezi Mungu atawapa utajiri watu watakaosoma sura hii. Lakini Mtume akasema tena katika hadithi, man qara'aha kulla lailatin, sawa, mtu yoyote atakayesoma sura hii kila siku wakati wa usiku mara moja tu, na wakati wa jioni mara moja tu, basi razaqallahu alayhi rizqan alwasi'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki wewe, riziki pana kabisa, riziki nyingi kabisa. Ukisoma Suratul Waqi'a kila siku usiku mara moja na wakati wa asubuhi na jioni mara moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki nyingi. Kwa usiku isome mara moja na wakati wa jioni isome mara moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riziki. Lakini pia Mtume Muhammad akasema, man qaraa suratul Waqi'a kulla yawmin sawa 15 marra, mtu yoyote atakayesoma suratul Waqi'a hii kila siku mara 15, yarzuqullaha rizqan, Mwenyezi Mungu atamruzuku riziki, lakini atamuondoshia ghammi wa hammi wa karbin. Mwenyezi Mungu atakuondoshia shida maisha, dhiki ya maisha, lakini pia Allah atakutatulia matatizo yako. Mara 15 kila siku, iwe ni asubuhi, iwe ni usiku, iwe ni mchana, lakini mara 15. Kwa hiyo utachagua wewe, je, usome mara 11 kila siku wakati wa usiku, au usome mara moja wakati wa usiku na mara moja wakati wa jioni, au mara 15 wakati wowote ule kwa siku. Suratul Waqi'a hii ni suratul Ghina, ni sura ya utajiri kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unataka nini tena hapo? Kila siku wakati wa usiku unapotaka kulala, isome japo mara moja tu sura hii, idha waqa'atil waqi'a, isome mara moja. Allah subhanahu wa ta'ala aghnahumullah, Allah atakupa utajiri. Ndio maana Mtume akasema suratul Waqi'a ni suratul Ghina. Suratul Waqi'a hii ni sura ya utajiri. Man qara'aha, mtu atakayesoma sura hii kulla lailatan, kila siku wakati wa usiku, aghnahumullah, Mwenyezi Mungu atampa utajiri. Isome sura hii, Allah kufungulia milango ya riziki na Allah kupa utajiri wenye kheri na wewe. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi. Usisahau kufuatilia vipindi hivi, lakini cha muhimu zaidi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa nitakayoposti katika YouTube channel yetu hii. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi, lakini pia share link hii kwa watu wengine ili na wao wapate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.